Simama, labda uwe na shida ya kusimama. Sura 19 kitabu cha Injili ya Yohana. Naomba tusome wote mstari wa 30. Tusome wote kwa pamoja mstari wa 30. 1, 2, 3. Bwana Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Naomba tuketi. Leo ni siku yetu ya ushindi mkubwa sana kuliko vile ambavyo tunaweza tukasugua. Ni siku ya kipekee, ndio siku inayowapa nafasi kubwa wa Kristo juu ya ushindi wao. Jamani, amina. Ni siku ambayo Yesu Kristo peke yake alifanya kitu cha tofauti ambacho kimeshindwa kufanywa na watu maarufu wengi duniani. Kama tunavyojua, watu wa Mungu, makaburi yamewashika watu maarufu duniani. Ukienda kule Butiama, kaburi limemshika rais wetu wa kwanza Mwalimu Nyerere. Ukienda kule Mtwara utalikuta kaburi limemshika rais wetu mwingine, mzee wetu Mkapa. Ukienda kule Mageita utakuta kule Chato kaburi limemshika mpendwa wetu Magufuli. Wameshikwa, tulitamani waishi lakini hawapo. Makaburi yalizuia mwendelezo wa mambo ambayo tungetamani kuyaona juu yetu. Hali kadhalika duniani, Libya walimpenda Kanali Gaddafi, lakini kaburi limemshika. Watawala wa kwanza kama Wachina wakina Mao, makaburi yamewashika. Viongozi wakubwa wa dini duniani, ukienda kule Rome, Italia, utakuta baadhi ya mapapa waliotangulia kwa papa huyu makaburi yamewashika. Hata ukienda Uarabuni utakuta kiongozi mkubwa wa dini ambaye ni miongoni mwa dini duniani kubwa, Muhammad, kaburi limemshika. Lakini habari njema inayotufanya leo tuwe vifua mbele, kaburi ya Yerusalemu liko wazi. Nasema kaburi ya Yerusalemu liko wazi. Kaburi ya Yerusalemu liko wazi. Kaburi ya Yerusalemu liko wazi. Tunapo pa kukimbilia. Jamani, amina. Tunapo pa kukimbilia, tunayo kumwambia, sio mwingine Yesu Kristo yu hai leo. Nasema tena, yu hai leo. Na leo nina ujumbe maalum sana juu yake. Ujumbe wangu unasema neno imekwisha alilolisema Yesu ilimaanisha nini? Tuna jumbe nyingi ambazo tunaweza kuhubiriwa Pasaka hii kwa kanisa la mahali pamoja, kwa kanisa la nchi, kwa makanisa yote duniani kuelezea Pasaka hii. Maelfu kwa maelfu ya jumbe zinaweza kupatikana kwa kifo cha Yesu. Yaani kifo cha Yesu na kufufuka kwake kimezua jumbe nyingi, na hakuna tatizo lisilotatuliwa kwa kifo chake na kufufuka kwake. Nyingi. Ndio maana niliwahamasisha kwamba ndani ya wiki hii ilikuwa ni vizuri sana kama ungeweza kusoma baadhi ya sura katika Biblia zinazoeleza kifo cha Yesu, zinazoeleza mateso ya Yesu. Mimi nimejifunza vingi, nimejifunza vingi. Hata kama sio ujumbe wa leo, nikwambia hata vitano tu ambavyo nimejifunza wiki hii. Kwanza nimeelewa naposoma ya kwamba kanisa au mteule hawezi kushambuliwa kama hakuna nafasi ambayo aidha mtu mmoja ametoa. Hii kanisa hata la Gosheni halitashambuliwa mpaka mmoja wetu ametoa nafasi. Mwambie mwenzako usimpe nafasi Ibilisi. Biblia inasema, nilipokuwa nasoma Luka 22, Mafarisayo walitafuta namna ya kumuua Yesu, walishindwa kabisa. Walikuja kufaulu tu alipoachia mlango Yuda. Hebu mwambie jirani yako, usiwe Yuda wewe kwenye kanisa. Na watu wa hesabu wanasema mahali popote pale penye namba zaidi ya 12 Au penye namba kuanzia 12 ujue pana Yuda mmoja. Kwa mkiwa 120 kuna Yuda ngapi? 12 wako. Hao ni wataalamu wa masuala ya uongozi. Yuda alipotoa nafasi ndio ikawa nafasi. Lakini vinginevyo walikuwa wanahangaika namna gani tutamshika Yesu. Mpaka wa mataifa walikuwa wanaonekana ukimkamata Yesu ovyo ovyo wanakujia juu. Lakini mteule mmoja anaitwa Yuda, tena mbeba mfuko wa sadaka za Yesu, akaachia mlango, matatizo yakatokea. Lakini kuna kitu nimejifunza kabla ya kuambia ujumbe wangu wa leo. Maombi sio kinga mara zote ya kutokuvamiwa na adui. Unaweza ukaomba na ukakutana na uvamizi mkubwa mpaka ukajutia hayo maombi yako. Kuna watu wengine wanaomba wako hapa, lakini wanaona kama dalili inakuwa mbaya, wanawaza nimeomba nini? Mshike, mgeukie jirani yako, mwambie Yesu alikamatwa kwenye maombi. Mwambie Yesu alikamatwa kwenye maombi. Yesu hakukutwa anacheza guruguru. Yesu hakukutwa anacheza karata. Yesu hakukuta anatazama Arsenal na nini. Ndio akakamatwa pale kwamba kile kiko kimepoa. Kimepoa. Alikutwa Getsemani anaomba. Kuna wakati maombi hayazuii maadui wasituvamie. Kuna wakati maombi hayazuii hasara zisitukute. Kuna wakati maombi yanatutia nguvu kwa yale tunayopitia. Kuna wakati maombi hayatuponyi magonjwa yetu. Kuna wakati maombi hayaondoi dhoruba tunazopambana nazo, ila yanatutia nguvu. Wewe omba kwamba dhoruba zitaondoka ama zisiondoke. Kama ziondoki, utiwe nguvu kuzikabili. Mtu mmoja alisema maombi yanaweza kuondoa milima, lakini maombi yanaweza kututia nguvu kuipanda. Pe Yesu makofi ya heshima kama unanielewa ninachokisema. Mnaoneza tena mwenzako kwamba Yesu alikamatwa kwenye maombi.
Yesu alikamatwa
Tena sio maombi bla bla unayoomba wewe huko unatafuna bigiji. Anaomba mpaka jasho imegeuka inatoa jasho lake inageuka kwa matone ya nini? Ya damu.
damu
Yuko serious. Na sio ameomba maombi ya kujumlisha jumlisha kama ya kuombea chakula kama baba yetu aliye mbinguni. Hapana. Aliporudi kwa wanafunzi aliwapa maximum ya maombi ya saa ngapi?
moja
Saa moja. It means yeye aliomba zaidi ya saa. Na Biblia inasema anarudia, anasema neno lilo hilo. Lakini nothing happened. Bado mwana wa Mungu Yesu akakamatwa akiwa kwenye maombi. Unafikiri kibaka, unafikiri hajawahi kuliitia jina la Bwana, lakini maombi yale yalimpa ujasiri Yesu kukabili msalaba. Akawaambia ni mimi. Jamani, amina. Unapoomba sio kila wakati vitu vinakimbia. Saa zingine maombi yanakupa uso gumegume, unapita kwenye magumu kama haupiti, unaishiwa kama hujaishiwa hivi. Maombi yanakuwa kifuniko, maombi yanakuwa power ya wewe kusonga mbele pasipo sura ya woga. Lakini kitu kingine nimejifunza hiki ni cha wahubiri tu, hiki ni cha wahubiri. Yesu amewahi kuzungumza na wanafunzi wake kuhusu gharama ya Injili kwamba haiwahusu, inawahusu kule wanakoenda, wale ambao wanaendewa ndio inawahusu. Kwa hiyo Yesu aliwahi kuwatuma wanafunzi wake waende hivi, wasibebe mkoba wala kitu chochote, maanake huko huko ndio mtakula ubwabwa, huko huko ndio watakupa, watawapa viatu vikichakaa huko huko.
chochote
Lakini kabla hajaenda msalabani aligeuza kibao, akaonyesha kwamba maisha ya Ukristo lazima yaambatane na gharama. Akaambia, niliwaambia msibebe mikoba, lakini tangia sasa anzeni kubeba, na kama huna panga beba na panga kabisa. Na Petro akajipatia mapanga mawili sijui pale, yeye akajua ya kuenda kupigania vita na wale wanakuja kumkamata. Ilipotokea vita akasema, ndio maana tuambia tununue mapanga, nadhani hii ndio kazi yake. Lakini alikuwa anawaambia maisha ya kuishi teti teti. Kwa hiyo wanasemaga teti kwa mtoto, teti anapotembea. Sasa yamefanya nini?
yamekwisha.
Yamekwisha. Maisha ya kutembea bila kitu kwamba Bwana atatokea juu kwa juu yameisha. Sasa huku mbele lazima akili iwe wapi?
Kichwani.
Na mtu anamfundisha yako humo, nimeona yule yule aliyesema msibebe kitu, sasa anasema mfanye mbebe.
Amina.
Lakini jambo lingine nijifunza, haya nazungumza niliyojifunza mimi. Jambo lingine nilivyojifunza, Jambo lingine nililojifunza hivi litakuwa la ngapi? Litakuwa la nne. Kuna watu hatupo nao lakini wako na sisi. Kuna watu hatuko nao zoni lakini wako na sisi. Kuna watu hatuko nao kwenye idara lakini wako na sisi. Kuna watu hatuko nao kanisani lakini wako na sisi. Kuna watu hatuko nao kwenye majumba yetu lakini wako na sisi. Lakini kuna watu tuko nao hawako na sisi. Hebu mgeukie mwenzako mwambie muone. Yaani kuna mtu uko naye hapa hayuko na wewe Benedetta. Mwangalie huyo mchungaji Paulo. Mwambie wewe uko na mimi au ndio unajaza nafasi tu hapo. Wako watu tuko nao lakini hawako na sisi. Wako na watu hatuko nao lakini wako na sisi. Wameandaliwa na Bwana, wako somewhere kwa ajili ya wakati maalum. Nikwambie kitu. Yesu alikuwa na mitume 12 wanaoonekana. Lakini alipokufa msalabani angeozea pale na kunguru angeenda kumdonodonoa pale. Wote walisepa wote. Mwambie jirani yako kuna siku utasepa wewe. Akajitokeza jamaa, hakuwa miongoni mwa wanafunzi 12, anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Akasema no, Yesu kisha kata roho, hawezi kuendelea kuning'inia msalabani. Mimi naenda piga ua. Walifanya chochote. Na ilikuwa kuomba maiti ya Yesu ni kwenda kujishtaki. Kuna rafiki yangu mmoja, sikilize. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa na kesi moja mbaya sana. Majuzi hapo nilikuwa nataka kwenda Morogoro nimsaidie kutoka. Rafiki yangu naye kuishi nyumba moja. Yeye alichokifanya, kuna mashamba ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Bilali, kama mnakumbuka Bilali sijui. Yule alikuwa gavana. Yalikuwa kwa Morogoro huko. Sasa yale mashamba sijui yule mtu anasema aliweka anyang'anya kwa watu wakati alikuwa na nafasi. Baadaye alipoonekana hayuko wapi wakajichukulia yale mashamba. Walipojichukulia yale mashamba watu, sijui kuna mtoto akawa anafuatilia haki za mashamba. Inaonekana kama wananchi pale walichoma, kuna magari fulani walichoma kwenye vurugu ya kutetea hayo mashamba. Sasa miongoni mwa waliofanya hayo alikuwemo rafiki yake na huyu ndugu yangu. Hata huyu ndugu yangu ambaye nilikuwa nakaa naye ametoka Dar es Salaam, anasikia kesi iko Morogoro ya mashamba, ya madai ya mashamba. Kumbe kwenye madai ya mashamba yule ndugu yake ameenda kudai yale mashamba, wakasema hawa wanaodai mashamba haya ndio hao watakao walichoma magari yale ambayo yalikuja kushughulikia mashamba. Lazima hao wanaodai mashamba ndio waliochoma. Sasa na rafiki yangu ameenda kusikiliza kesi hiyo, alipoenda akashikwa na yeye humo humo, amekaa zaidi ya miezi 4, dhamana yake ilikuwa karibu milioni 450 ya kuchoma magari ya serikali. Kwa nini? Alienda kwenye kesi ya jamaa yake ambaye ana kesi ngumu, na yeye anakaa kijiji hicho, yeye hayumo. Aliwekwa ndani, hata kule hasomi. Sasa wanaponiomba nimwekee dhamana, wanasema moja ya vitu zingatia ni kwamba yeye jina lake mahakamani haliitwi. Haliitwi mahakamani, lakini linaitwa sema. Mahakamani wanapoitwa ashtakiwa, jina lake yeye halimo. Lakini wanaoingia kwenye kalandinga kurudi wakalale Segerea yumo. Kwa nini? Alienda mlango wa watu ambao wana mashtaka na yeye akaingia kwenye nini? Kwa hiyo hakujua na anajua, mkaka anasema sisi na wewe kimbelembele chako. Wewe ulienda na samisi milioni umeenda kumpitia mwenzako anadai mashamba. Kumbe si wewe anapewa kesi ya kuchoma nini? Na huyu na yeye yumo, na huyu na yeye yumo. Sasa nataka kusema nini? Yusufu Arimathaya kwenda kudai mwili wa Yesu, maana yake alikuwa anataka aidhirishie dola ya Rumi kwamba na yeye yuko nana. Wewe unapata uchungu upi? Unalieje msiba usio wako? Lakini nasema potelea kokote, lazima niushushe mwili wa mkombozi Yesu, asiendelee kuning'inia msalabani, na nitaugharimia kwa mafuta yangu, kwa sanda yangu na mahali pa kumzika. Kwa hiyo Yesu hakuzikwa na wanafunzi wanaoonekana. Hivi umeona nilivyojitia nguvu? Yaani maana yake nimejitia nguvu kwamba hata wewe uniache, yuko Yusufu Arimathaya. Nasema yuko Yusufu Arimathaya. Mwambie jirani yako yuko Yusufu Arimathaya. Mama sio nimwambie hata huyo. Yupo, mwambie Shalo, mwambie yuko Yusufu Arimathaya. Jamani, amina. Nina maana ninachokisema. Kunafika mahali tunawaangalia waliopo na sisi tunadhani wako na sisi, lakini nataka nikwambie waliopo na sisi wanaweza kuwa hawako na sisi, lakini wako ambao hawako na sisi.
Lakini wako na sisi, wako na sisi. Ziko nyakati Bwana atakuinulia Yusufu wa Arimathaya kwenye shida yako, wakati wale waliotazamia wamekukimbia. Wako watu ambao ni special kwa ajili yako, wameandaliwa waifunike aibu yako. Hamna wale Masako wanaitwa wale wanafunzi waliona matukio mengi kuliko wenzao Petro, Yakobo na Yohana, hawakuwepo. Kwani ameshusha pale kwa ushirika, walisema hata tutakusaidia kushika miguu. Hamna. Ni wamama tu ndio walikuwa wanaangalia wanamweka wapi. Unafikiri alifanya kazi peke yake? Unafikiri alikuwa hana uongozi? Kumbe alikuwa na uongozi na mtunza hazina. Kama mtunza hazina alikuwepo, maana na katibu alikuwepo na mzee kiongozi alikuwepo, lakini hamna. Na haya maneno yanatupa ujasiri. Kuna wakati kuna heshima tunazitaka Baba Budi, Yesu hakuzipata. Yesu afanye nini? Yesu ilibidi siku ya kufufuka afufuke amecharuka. Yaani amecharuka, haongei na mtu, mtu anamwangalia mwisho hapo. Kila anayemwangalia anamwangalia mwisho hapo. Lakini anajua hiki kikombe ni size yangu, hawa walikishindwa.
Hallelujah.
Kuna vikombe vingine ni size yako, usilinganishe na wenzako.
Hallelujah.
Ni size yako, vipitie tu. Acha kulaumu watu. Lakini na jambo lingine nimejifunza, kwenye Pasaka hii. Hiyo ni introduction tu. Jambo lingine nimejifunza kwenye Pasaka hii. Kuna matamko tunatamka sasa, matokeo yake hatutayapata sasa. Tuna matamko ya imani tunayatamka, alafu hatuyaoni matokeo sasa. Isikujalishe, isikujalishe, isikujalishe. Unaweza ukatamka kitu cha kiushindi, lakini kinachoambatana na wewe ni kushindwa. Unaweza ukatamka uzima, lakini kinachoambatana na wewe ni ugonjwa. Hiyo haibadilishi. Yako matamko lazima yapandwe, yaote, yakuwe, yazae kesho. Ukiangalia Ijumaa, Yesu anatamka matamko ambayo siku ya hajamsaidia. Yesu huyu alitamka matamko, alisema uhai wangu ninautoa, alafu kisha nauchukua tena. Lakini Ijumaa anautoa tu. Wale waliosikia alisema nautoa nauchukua, wanaona ameutoa tu, hajafanya nini? Mwambie jirani yako, wewe sikiliza matamko nayotamka sasa, hata kama matokeo yaoni sasa, utayaona kesho.
Tayona kesho.
Kwa hiyo kuna watu wengine mnatamka matamko, hakuna kitu kilichotokea. Kitatokea kwa jina la Yesu. Kama ni Ijumaa, Jumapili inakuja, nisikilizeni, mtaona Jumapili. Haya matamko ni ya Ijumaa yangu. Naweza kuwa natamka kwamba mimi ni mbarikiwa, mimi ni wa viwango vya juu, lakini hamuoni. Haya matamko yatakuwa kwa jina la Yesu. Hili neno nililosoma nasema imekwisha, ni tamko la kibabe la kishujaa, lakini Yesu anasema imekwisha, maana ni ushindi. Alafu anainamisha na kata roho, ndio imekwisha hiyo, ndio ushindi huo, imekwisha. Alafu anakufa. Niliandika kwenye ukurasa wangu wa Facebook nikasema kuna wakati kushinda kunaweza kutafsiriwa ni kushindwa. Yaani watu wanaweza kusema umeshindwa na una sura ya kushindwa, kumbe ndani ya sura hiyo unaona ni ya kushindwa, kuna kushinda ndani yake. Kwa hiyo matamko unaweza kutamka sasa, hata kama hayataleta matokeo sasa, yataleta tu matokeo. Sasa neno imekwisha, nini maana yake? Kuna tafsiri za kimakosa mbili, ziandike haraka haraka. Tafsiri ya kwanza ya kimakosa, wengine walifikiri neno imekwisha maana yake ni siki au sifongo imeisha, yaani kile kinywaji alichopelekewa. Wanasema alikuwa anamaanisha kile ndio kimeisha, lakini sio kweli, kwa sababu alipoletewa tena hakunywa. Kwa neno imekwisha sio ile siki. Neno imekwisha ambaye ninakwenda haraka, ni neno la saba, ni neno la sita katika maneno saba Yesu amesema msalabani. Wasomi wa Biblia wanasema Yesu pale msalabani alichagua pointi za kuzungumza saba. Hakuwa anabwabwaja maneno. Na ibada ya kwanza nimesema unapopita kwenye magumu, chunga unayoongea. Kuna maeneo mengine angeongea. Unajua kuna maeneo mengine mtu anaweza kanyamaza hapo tamani uende umuongelee. Kama yale maneno ya yule mwizi. Yuko msalabani anasema hivi ya kwamba, anasema wewe kama mwana wa Mungu ushuke afu tuokoe na sisi. Unaweza kusema nyamaza lione. Na leo mnaongezeka nasema nyoo. Lakini Yesu alinyamaza kimya tu, hakumjibu. Kwani alimjibu yule?
Akajibu pointi ya moja tu, akasema, Bwana unikumbuke leo utakapokuwa kwenye ufalme wako. Akamwambia leo hii. Alimwambia utanikumbuka utakapokuwa kwenye ufalme wako. Akamwambia leo hii utakuwa kwenye ufalme wa Baba. Lakini angejibujibu mengi tu. Lakini Yesu aliongea pointi saba tu. Pointi saba tu alizungumza. Na nazibananisha zote kwa pamoja kwa wewe unayependa kuandika. La kwanza alisema Baba uwasamehe. Ndio kitu cha kwanza alikisema. Mbili, alimwambia yule mtu, yule mwizi wa pili, utakuwa na mimi peponi. Tatu, neno la tatu alisema mama tazama mwanao na mwana tazama mama. Hii inatufundisha umuhimu wa kutunza mama zetu au ndugu zetu. Nne, alisema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona ananiacha? Ni muhimu kumlilia Mungu, sio kulilia watu. Tano, alisema naona kiu. Hii kiu sio ilikuwa ya maji, ni kiu ya kutaka kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Sita, ndio hii tunaizungumza leo, sisemi, wekea nafasi. Saba, naiweka roho yangu mikononi mwako. Nimesema asubuhi, usiweke roho yako kwa biashara, usiweke roho yako kwenye kazi, usiweke roho yako kwa watoto, usiweke roho yako kwa mume, wala usiweke roho yako kwa mke, wala usiweke roho yako kwa mbuzi wala kwa ng'ombe. Weka roho yako kwa Mungu. Yesu anasema roho yangu naiweka mikononi mwako. Lakini sita ndio ya leo, ndio nahubiri leo. Alisema imekwisha. Ndio imekwisha. Nimesema tafsiri yake ya kwanza ya uongo ni kufikiri imekwisha siki. Tafsiri ya pili ya uongo ni kufikiri, watu wanasema alisema imekwisha, yani maisha yake yamekwisha. Ni kama mtu anasema mimi sasa nimekwisha sasa. Yaani kukiri kushindwa. Yesu angekiri kushindwa hivyo. Wale wanaosema aliposema imekwisha maana maisha yake yamekwisha, sivyo? Lakini napofanya hitimisho, neno imekwisha maana yake ni neno la kilugha. Ni neno la Kirumi lenye maana hii kwa Kirumi na maana hii, andika kabisa, lina maana te te le sa i, tetelesai. Ndio Kirumi neno imekwisha aliyotamka pale, maana yake ni tetelesai. Tetelesai, Kiswahili kabisa, andika tetelesai. Hili neno lilitumika maeneo matatu. Na kwa nini Yesu alisema imekwisha? Ni kwa sababu ya matumizi ya neno hili lilitumika maeneo matatu makubwa. Anisikilize vizuri. Eneo la kwanza lililotumika neno hili lilitumika kwa wale walipa kodi, watu wa tax, wale walipa kodi. Walipa kodi, wakati wameshalipa kodi, walikuwa wanapewa karatasi za malipo zinazoonyesha kodi tayari amefanya nini? Amelipa. Sasa kwa sababu walipa kodi wana tabia ya kufuatilia wasiolipa kodi, iwe ya biashara na kwingineko, au manunuzi ya vitu kama risiti umepewa au hujapewa. Ili uonekane umepewa, si lazima uonyeshe risiti ya uhalali wa mali ulizonazo, ya uhalali wa shughuli unayoifanya. Sasa ilikuwa walipa kodi hawa wa Kirumi wanapokwenda kumbana mtu ambaye ameshalipa kodi, alikuwa ananyanyua risiti. Akishanyanyua risiti anapiga kelele tetelestai, maana yake nimeshalipa, sidaiwi. Ndio sababu Yesu alisema imekwisha. Maana yake alikuwa ananyoosha risiti ya malipo ya kwamba dhambi za ulimwengu imekwisha, nimeshawalipia. Jamani, amina. Na nilizungumza asubuhi, wale wasiojua watu wa kodi hawa TRA hawajakutana nao. Mimi nimeshapata shida kadhaa kwenye eneo hilo. Niliwahi kupata shida, nilikuwa naenda sehemu tena mwanzo mgumu, nimepaki gari yangu Land Cruiser LVX kule, gari zile zilikuwa haziendi nyingi, watu wakajua mimi ni mtu wa mapato. Yalifungwa maduka haraka kwa sababu wengi hawajalipa, wana hofu. Ile hofu huwa roho inadundia mgongoni kabisa. Lakini kuna siku nisimama wakati wa kule walikuwa wamepakia mkaa wao wanakuja kuuza kwenye mapiki, kwenye mabaskeli. Mimi nikasimamisha gari, nimevaa suti yangu, wao wakajua mimi ni mtu wa misitu. Kama singejisalimisha haraka siku hiyo ningekula mapanga. Maana waliona, ni walijua kabisa kwenye gari niko peke yangu, niliposhuka waliniona niko peke yangu. Ikabidi niwaambie jamani, nauliza njia tu. Lakini tayari walishapaki pikipiki, alafu wanaongea kilugha kwamba huyu tumfanyeje? Kwa nini wanaogopa? Lakini siku nyingine nimewahi kutana na mambo haya.
Nilikuwa natafuta vitu dukani hapo. Nikapita maduka yote hapa Msumbiji, hamna. Na kila kitu nikipita naambia hakipo. Mwanangu mmoja, sijui mtoto wa Jairus yule, naona Neema Jairus. Akasema, baba, ni uvaaji uliovaa wanakuona wewe ni mtu wa TRA. Ndio maana hawakupi. Akasema ngoja niende mimi. Simesema umekosa duka lile na lile, naenda mimi nikuletee kaa. Nikafichama simu. Akanirudia na vitu nilivyotaka vikawa vimepatikana. Kumbe wao walikuwa wanaogopa kwamba huyu ni atakuwa mtu wa TRA. Na ndio nilijifunza kwamba kuna wakati tunatakiwa tukae kulingana na mazingira yalivyo. Kutoka hapo kinikuta niko na shughuli zingine na navaa hata kadeti. Nakuwa tu na